Sasa hivi bidada Zari amekuwa kama design fulani hivi, anazidi kuvimba mashavu, yani kwamba anakuwa mnono kwa sababu ya yale mambo ambayo sasa hivi yanaendelea, ukizingatia pia zaidi kama tunavyofahamu Tiffah ni moja kati ya mtoto ambaye ni wa kipekee sana kwa upande wa Zari pamoja na Diamond Platnumz, yani ni binti pekee kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amejaliwa madume wengi sana, lakini tukija kwa upande wa watoto wa kike amebarikiwa Tiffah tu, moja kati ya kifungua mimba chake ambaye aliweza kumpata pamoja na Zari Hassan, Zari the Boss Lady. Basi mama Zari Hassan aliweza kuonekana katika mitandao ya kijamii akijitamba, akiwavimbia wanawake wenzake, yani wale ambao ameweza kuzaa nao pamoja na Diamond Platnumz, nikimzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ameonekana kabisa kwamba anawaeleza kwamba of course watoto wa kiume kwa Diamond Platnumz ni wengi, lakini yeye hapo anaendelea kuwajuza kabisa kwamba Tiffah atabaki kuwa wa kipekee. Tiffah ndiye ambaye anatazamwa sana, na Tiffah ni moja kati ya mtoto ambaye anadhihirisha kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari Hassan watabaki kuwa karibu zaidi na zaidi. Kwa hiyo ikionekana kabisa ya kwamba kile ambacho kinafanywa basi kimezaa matunda, na matunda yenyewe ndio kama haya tunayoyaona kwamba kila mtu katika familia ya Diamond Platnumz yuko karibu sana na bidada Zari kwa sababu ya mtoto Tiffah, na ni moja kati ya mtoto ambaye pia anachangamsha familia. Ukiangalia hata katika vitu vingi ambavyo Diamond Platnumz anavifanya pamoja na Zari kuwasiliana na watoto, utaona kabisa ya kwamba moja kati ya mtoto ambaye amepewa priority basi ni Tiffah. Tiffah ndiye mtoto ambaye anawasiliana sana na babake, kama ni mavideo call unaona, kama ni kusupport nyimbo za babake. Of course unaweza ukasema pia age inachangia kwa sababu ni mtoto ambaye kidogo ameenda age kuliko wenzake, lakini still tunaona kabisa upendeleo uliopo kati ya Tiffah, baba yake tukimzungumzia Diamond Platnumz, na familia nzima inayomzunguka Diamond Platnumz. Nguvu kubwa sana wameielekeza kwa mtoto Tiffah, yani wameona kabisa kwamba ni mtoto wa kipekee na ni wa kipekee kweli, maana ni moja kati ya mtoto ambaye ameweza kuleta utofauti sana katika familia nzima ya Diamond Platnumz, maana ni binti pekee na ni mtoto ambaye kiukweli kwa mila za Kiafrika anaweza akasemekana kwamba ni mama yake na Diamond Platnumz, yani ni Bi Dangote, kwa sababu ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na hakuna mtoto mwingine wa kike ambaye ameweza kupatikana na mwanamke mwingine tofauti na Zari Hassan ambaye ameweza kumbarikia Diamond Platnumz mtoto huyo hapo. Kiukweli sasa hivi maswali ni mengi, watu wamezidi kuzungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia IG, Twitter pamoja na Facebook, wakidai ya kwamba Zari Hassan ni kweli anajisogeza sana kwa Diamond Platnumz, anatumia vitu vingi sana kuhakikisha kabisa kwamba ukaribu na communication ambayo alitoa na kuamua kabisa kwamba sasa hivi haina namna, ngoja tu niache baba watoto aweze kuwasiliana na watoto wake. Basi bado pia vile vile inaonekana kabisa kwamba naye pia alikuwa na miss Diamond Platnumz. Tukiangalia kwa matukio mengi sana ambayo Tiffah anayafanya, Tiffah hawezi akachukua simu akajirekodi mwenyewe, no, ni kitu ambacho hakiwezekani. But hapo tunajua kabisa kwamba behind yupo mama mzazi ambaye ni Zari, ambaye anamuongoza mtoto kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, and that's ni kitu ambacho kinaonekana kabisa, na watu wengi sasa wamekuwa wakizungumza kwamba huko ambako tunaelekea Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch itakuwa ni ngumu sana kuwasogeza wale watoto karibu na Diamond Platnumz kwa sababu Tiffah ameonekana kabisa kwamba is the one and only. Hata mamake amezungumza na ameandika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na ni moja kati ya kitu ambacho kinasambaa kinoma noma, watu wakiona kabisa kwamba Zari huyu bana anatumia akili mingi sana na ameweza kabisa kuwatambia wake wenza, yani ambao ameweza kushare nao Diamond Platnumz kwamba Tiffah ndiye mtoto wa kipekee na hakuna mwingine kama Tiffah. Na ni kweli na ni uhalisia kwamba Tiffah is one among mtoto ambaye ni wa kipekee sana kwa Diamond Platnumz, kwa Zari Hassan, Zari the Boss Lady, na watu wote wanafahamu kabisa kwamba Tiffah ni miongoni mwa mtoto ambaye ni alikuwa anapendwa sana na Diamond Platnumz kuanzia alipokuwa tumboni kwa Zari, kuanzia alivyoweza kutolewa pia vile vile ni mtoto ambaye alipata malezi mazuri pia kutoka kwa babake na familia nzima ambayo inamzunguka Diamond Platnumz. So ni difference kabisa na watoto wengine wa Diamond Platnumz, tofauti na Prince Nilani, tofauti na Dylan, tofauti na Nasib Junior. Imekuwa ni tofauti kwa kweli, na amekuwa pia ni mtoto ambaye anakuwa ni amani sana kwa Diamond Platnumz. Hata Diamond Platnumz akireceive hata kama ni video call kutoka kwa Tiffah, basi anaweza kushare na sisi pia vile vile alivyoweza kuchangamsha IG kutumia ile Quarantine Moves song, aliweza pia vile vile kuwavutia wengi, na pia dadi wake aliweza kumposti akariposti na akawa proud sana kwa Tiffah kwa vitu ambavyo anavifanya, na amekuwa akionekana sana ni mmoja kati ya mtoto ambaye amerithi vipaji kutoka pande zote mbili, yani amechukua kutoka kwa mama mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady pamoja pia na kwa mshua ambaye ni Diamond Platnumz. Hivyo ikionekana kabisa kwamba hichi anachokizungumza Zari kuwatambia wanawake wenzake kwamba Tiffah is the one and only ni uhalisia na ni ukweli. Wewe pia unaweza ukafunguka ukazungumza, je, ni kweli kwa mtazamo wako wewe unaona kabisa ya kwamba alichokizungumza Zari kina uhalisia kwamba Tiffah ndiye mtoto wa kipekee tu na ni mtoto ambaye hana mpinzani mwenzake? Yani tukimaanisha ya kwamba ukiangalia kwa wanawake wote ambao Diamond Platnumz ameweza kuzaa nao, tukimzungumzia Mobetto na Tanasha Donna Oketch, hawajaweza kuleta watoto wa kike, yani wote ni madume. Hivyo Tiffah anabaki kuwa wa kipekee na anakuwa mtoto fulani hivi ambaye anapendwa kinomanoma, yani kote anapendwa, sio kwa bibi yake, sio kwa anti, sio kwa watu wote ambao wanamzunguka Diamond Platnumz. Wanaonekana kabisa kuvutiwa na kuonekana kabisa kwamba Tiffah kweli anazidi kurudisha burudani. Tiffah anarudisha ukaribu ambao ulikuwa umepotea kutoka kwa mama pamoja na baba. Na watu wengi sana wanasema ya kwamba jitihada zimeweza kuzaa matunda zaidi na zaidi, kwa sababu Uncle Shamte aliweza pia vile vile kumposti Tiffah, aliweza kumposti akaweza eka viua hivi matunda vya mizabibu kwamba ni tunda lao hilo jamani la mizabibu ambalo kila mtu analitamani, kila mtu analipenda. Zari the Boss Lady akaweza kucomment akaandika vile ambavyo nimekusogezea kwamba is the one and only. Uncle Shamte akazungumza pia akareply ile comment ya Zari akasema, Mama Te, mke huyu namfuata mwenyewe. Ndivyo ambavyo amezungumza Uncle Shamte, afu akaweka kimoji cha kucheka. Kwa hiyo ikionekana kabisa kwamba mambo ni fire, mambo ni moto, kwamba very soon tutegemee mengi. Tiffah atazidi kuja kipande cha kibongobongo, na as we know Zari the Boss Lady sio mama mzembe mzembe, ni moja kati ya bidada ambaye anafahamu kitu anachokifanya, ni mama watano, ni mwanamke ambaye ameenda age, anajua maisha yalivyo, na ni lazima watoto wakiwa wanasogezwa kipande cha bongo, naye pia vile vile atasogea kwa sababu ni watoto wake, anawapenda. Na tunaona alishawahi kuzungumza akasema ya kwamba Tiffah ni amani yake. Tiffah ni moja kati ya mtoto ambaye anampenda sana kwa sababu anawakilisha vitu vingi sana kwa upande wake, ni kama rafiki, ni kama mama mzazi, na anamchukulia pia kama mwanae, kama mdogo wake. Yani Tiffah is more than a friend kwa Zari the Boss Lady. Aliwahi kuzungumza wakati alikuwa anaandika maneno mengi sana kwenye ile siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tiffah, akazungumza mengi kuhusiana na mtoto Tiffah kwamba ni mtoto wa kipekee kwake na ni mtoto ambaye ame be blessed, yani mtoto wa kike, kwa sababu hata Zari the Boss Lady ukiachilia mbali alivyokuwa na mume wake Ivan ambaye ame rest in peace sasa hivi, alikuwa hana mtoto wa kike, lakini kwa Diamond Platnumz ameweza kumpata huyo Tiffah, Tiffah ambaye ni wa kitofauti, Tiffah ambaye ana talent zake, na tumeona vingi sana ambavyo anavifanya vya kitofauti Tiffah, na amekuwa proud sana kwake, na ndio maana Tiffah huwa anafundishwa vitu vingi sana na Zari the Boss Lady, na mama yake pia vile vile anazidi kukuza kilichomo ndani ya Tiffah, hamwachi hivi hivi wala hampotezei kwa vile ambavyo anaviona kwamba viko ndani ya mtoto wake. Watu wengi sana wamekuwa wakidisi, wakizungumza na kudai ya kwamba kweli Zari ni moja kati ya mwanamke ambaye hawezi kuondoka mbali na Diamond Platnumz. Ndio wameweza kuzaa, ni mtu na mzazi mwenzake, lakini ni ngumu sana kukuta kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz wanapotezeana kwa sababu ya Tiffah. Tiffah ni mtoto ambaye amepewa kipaumbele sana, anazungumziwa sana, na hivyo Zari pia vile vile ameonyesha kweli ubavu wake na amewatambia wenzake kwamba wao bana waendelee tu kukaa wawaze lini wataitwa, lini watasogezewa ukaribu ambao yeye amesogezewa sasa hivi. Yeye tu anawataarifu ya kwamba Tiffah ndio kila kitu. Tiffah ndiye moja kati ya mtoto ambaye anafanya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz na familia yake nzima ukaribu uzidi kurudi, na hata ikibidi Diamond Platnumz ana uwezo wa kwenda kunyenyekea tu kwa sababu ya Tiffah, maana ni mtoto wake wa kipekee wa kike, is one among mtoto ambaye kiukweli analeta burudani, mtoto fulani hivi so amazing. Mimi nimekueleza, nawe pia unataka uchangie. Ni kweli kwamba Tiffah ni mtoto wa kipekee kwa Diamond Platnumz, ni mtoto ambaye ni wa kipekee kwa sababu Zari amesema is the one and only, yani ni mwenyewe tu, hakuna mwingine, hakuna Tiffah mwingine wala hakuna mtoto mwingine wa kike ambaye anaweza akawatia matumbo joto familia nzima ya Diamond Platnumz zaidi ya Princess Tiffah, moja kati ya kitoto fulani hivi so amazing, mtoto ambaye ni Cute kweli kinomanoma, na watu wengi sana wanafurahiwa kwa hilo hapo. Pia IQ yake ni moja pia kati ya kitu ambacho watu wengi sana huwa wanamsifia kudai kwamba Tiffah ni mtoto ambaye ana IQ kubwa tofauti na watu walivyokuwa wanatarajia, kwa sababu ni mshapu wa kumaster vitu. Yani vile ambavyo Tiffah huwa anafanya, akionekana kabisa akidansa, akising, akiwa anafanya kazi, akiwa yuko na mama yake, anavyozungumza, anaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya mtoto ambaye ana IQ kubwa na ni mshapu wa kunasa vitu, ni tofauti na wengine ambao sisi tunawafahamu. Hivyo hii imekuwa ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, Zari kuonekana kutamba na kuwavimbia wenzake kwamba Tiffah ndiye mtoto wa kipekee, is the one and only, mkae mkifahamu hivyo, na ni moja kati ya mtoto ambaye atafanya Diamond Platnumz pamoja na Zari wazidi kuwa na ukaribu kuliko wanawake wengine wote ambao Diamond Platnumz ameweza kuzaa nao. Hapa tunamzungumzia Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Mimi nikueleze tu kwamba unaweza ukadondoka na comment yako, ka subscribe channel yetu ya YouTube, ukatana notification. Mimi ni entertainer wako Wania, na endelea kutouch na sisi cause east to west we all the best. Bye bye.